Wamama wamenipigia simu, wameniambia saa 12:30 ati Sabina Chege aliamkia hao saa 12 wakiwa na Faith Gitau, akawapatia kila mtu 2,000 2,000. So wameniambia, "Gitungati, sisi tuko watu tumepatiwa kila mtu 2,000 2,000, tuko wamama karibu nane, 16,000. Tunatafuta hii kijana anaitwa Ngotho hii yako, tumgawie hii pesa nusu asukume kampeni." Eh? That is how serious Ol Kalou is. Sasa William Ruto amepanga fujo. Kijana ya hapa anaitwa wa Mumbi, MP wa Mathira, na bibi yake anaitwa Betty. Ameallocate hao askari 15 wanaitwa Nairobi Sierra. Askari wauaji. Wale walikuwa wamekuja kuua mimi pale Witima. That group is in Ol Kalou, wanakaa hapo kwa hoteli. Hata leo wamelala hapo kwa hoteli. Hiyo group Ruto ameallocate wa Mumbi and Betty. Sasa ati wa Mumbi na Betty ndio wanamsaidia yeye kuvuruga amani Ol Kalou na Mlimani. Mimi nataka niambie, na tena huyu Faith anatumana ati vijana watolewe Kibra, ati wakuje wavuruge amani. Mimi nataka niambie nyinyi hamjui, hiyo watu ya Nyandarua ni watu tofauti. Nyandarua is a settled area. Hakuna mkaaji ya huko, watu yote walipata mashamba huko. What happened when Nyandarua ilikuwa settlement scheme? Machief wa siku hiyo wali-identify ile watu yote kichwa ngumu, wale wanaambia chief hapana. Machifu wakaona ndio tukae na amani, hii watu yote kichwa ngumu wanasumbua sisi hapa kusema hapana, wote wapelekwe Nyandarua. Hiyo ndio watu wako huko Nyandarua. Ndio iko akina JM Kariuki na akina huyu Kaba Methu. Hiyo ndio watu wako huko. So mimi naambia hiyo vijana mnatolewa Kibra, mkienda Ol Kalou mtakuta vijana huko wanangoja nyinyi. Nasema karibuni. Wale wote wanataka kutolewa na Kuria, Nairobi na wapi wapelekwe huko ati kulete fujo, mtakuta wenyewe huko. Hapo ni Aberdares Forest, pahali Field Marshal Dedan Kimathi aliongoza vita ya kutafuta uhuru wa nchi hii. The people of Nyandarua are the descendants of the Mau Mau struggle, and their children are actually Mau Mau. So wale mnapelekwa hapo ati mkapeleke vita, please think twice. Consult your wife and your children before you go to Nyandarua. Na niambie wewe Eric wa Mumbi na Betty, next year, wewe Betty na wa Mumbi na hiyo askari 15 mtakanyanga kwa bao, mtaenda kotini for the violence ile mlifanya Witima, the evidence is there. Juzi mumeenda hapo Ol Kalou, mumeattack Munene wa Mumbi, our head of secretariat, mumechukua simu yake, mumepiga watu, mumeumiza watu. Ameenda police station, amepiga report ya kwamba MP alimpigia simu akamtisha, na vile vile akavamiwa MP akiwa pale. Polisi wamekataa kuchukua hatua. The good thing is that criminal acts have no time limit. They live forever. Next year, wewe wa Mumbi na bibi yako, William Ruto will not be there to protect you. Murkomen will not be there to protect you. You will face the law. Nataka kuambia watu ya Kalou, msikuwe na wasiwasi. Muamke mapema mpige kura. Vijana wetu wamenihakikishia mtapiga kura bila wasiwasi. Watu hawezi uziwa uoga jijini na wauziwe kwa gichagi. Haiwezekani. Eh? Mnamezoea kutupiga Nairobi. Hamwezi kutupiga kijijini. Na ndio siku William Ruto amesema atakuja Ol Kalou. Nilikuwa pale nikamwambia akuje polepole, hapa ni boma ya mzee. Si nilimwambia? Hiyo Ol Kalou tulisomea William Ruto ndio ile ile tu. Those are strong defenders of their people. They will protect their women and children. Don't bring violence. Na wewe mheshimiwa, mnatumika vibaya na William Ruto. Na next year, kwanza huyu kijana ya hapa, I want to assure you, hiyo wa Mumbi hatafikisha 1000 votes hapa Mathira. Hapa hatafikisha. Huyu bibi yake yako Murang'a tayari.
Now, ladies and gentlemen, it is not the first time nor the second time that I have told you that the government of President William Ruto, more so under the Minister of Interior by Kipchumba Murkomen, have been trying so much to actually bring up or gather evidence that could be used against Rigathi Gachagua in a court of law to tame Rigathi Gachagua's influence in the politics of the Republic of Kenya. And one of the scenarios that I actually pointed out is the scenario of the June 25th demonstration, where they had hoped or planned that if demonstrations were to happen and Gen Z would show up, then they would infiltrate the demonstration with hired goons so that they can flip the coin and blame any violence that would happen in the said elections, I mean, in the said protest, on one Rigathi Gachagua. But Rigathi Gachagua, learning their play, he countered it by actually calling a press and informing the young people of the Republic of Kenya not to show up for that demonstration because there was a lot that was planned by the William Ruto's administration against them. The other card that now is in play is the Ol Kalou by-election card. And this card is one that actually baffles the state because of how Rigathi Gachagua played his cards. Remember, on 9th of June, Gachagua took a sabbatical leave of 45 days from active politics. So which means the elections that are going to happen on 16th of July in Ol Kalou, Gachagua won't be appearing on political rallies. Gachagua will be secluded in his Wamunyoro residence, continuing to hold consultation as he is doing. Which means even if they are to hire goons and deploy goons there, there is no way that they are going to do what? That they are going to find, I mean, to implicate Rigathi Gachagua as the man who brought goons in Ol Kalou by-election. But now, they are still playing the card to try and implicate him. And that is why Rigathi Gachagua, being a man that has been good at gathering intelligence against this regime, he has deployed his itinerary of intelligence gathering against the state on the Ol Kalou by-election matter. And quoting him on the other day, Rigathi Gachagua went ahead to post a statement that actually stirred a reply even from the CS of Interior himself, Kipchumba Murkomen, where he said, Kipchumba Murkomen has dispatched Nairobi Sierra Killer Squad that attacked Witima ACK Church to cause mayhem in Ol Kalou. They arrived 3 hours ago and started abductions and indiscriminate beatings on DCP campaigners. Our teams are held up at Royal Garden Hotel under brutal police and state-sponsored militia. Goons are currently breaking into the hotel. Now, that was 3 days ago. As of today, which was on Saturday, Gachagua, while speaking at his Wamunyoro residence addressing the delegates that he was meeting there, he revealed that he had intel that the Nairobi Sierra team, a police unit that has actually been formed by Kipchumba Murkomen for the purpose of causing mayhem and implicating Rigathi Gachagua on the said scenario, has currently been given to one women representative of Murang'a County, Betty Maina, the nominated MP, also former women rep of Murang'a County, Sabina Chege, and the member of parliament of Mathira, Honorable Eric wa Mumbi, where the team has been told that now they are under the orders of the named individuals that I have actually mentioned, as Rigathi Gachagua pointed out. Now, after this revelation, one Eric wa Mumbi has come out disputing the claims. But ladies and gentlemen, there is a pattern that you cannot actually throw out. And allow me to bring it to you in this manner. Eric wa Mumbi has accused allies of former DP Rigathi Gachagua of attempting to disrupt a public event in Ol Kalou, Nyandarua County. In a statement shared on Saturday, July 4th, wa Mumbi dismissed claims that he had been allocated 15 police officers, insisting that he is only accompanied by one officer during his public engagements.
The MP said he spent the day in different villages across Ol Kalou supporting his political ally Muchina Wanyaga, while emphasizing that his activities were focused on promoting peace rather than fueling political confrontation. According to wa Mumbi, a football tournament final held in Kanjuere Ward was targeted by individuals whom he alleged had been mobilized and paid to cause chaos. However, he claimed the
Naam, kutokana na ujuzi ambao Rigathi Gachagua kufikia hadi sasa alionao, wengi kwa sasa wanamwamini sana kwa lolote ambalo anaweza kulisema. Manake mwanzoni mwa mwaka na mwaka uliopita kuna maneno mengi alikuja kusema pale na mwisho mwishowe ndio yanakuja kutimia. So kwa sasa wengi wamekuja kumwamini sana, ambalo analisema wanatilia maanani sana. Kuna Muriithi, moja kati ya follower sana wake pale hivi nasema, kwa sasa tutakusikiza baba, wewe ndio tuliachiwa kutoka Raila Amolo Odinga aweze kuaga. Maoni yake pale Mchili yako sijui ni yapi? Comment there below. Remember to share and subscribe. Politics Today.